Maisha na Saadat TV.
Tanzania yetu. Asante. Nina jukumu la kuwapitisha katika uchambuzi wa katiba, idara, kamati maalum, miradi na mitandao ya kijamii ya JMAT. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Ayubu Joseph Sanga, mkurugenzi idara kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na kwa kifupi ningeelezea kuhusu katiba. Pengine watu wengine wanajua Jumuiya ya Maridhiano Tanzania JMT. Pengine wanaweza kawa hawajawahi kusikia JMAT. Sasa tunaanzia hapo kwamba awali taasisi hii ilisajiliwa kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ilisajiliwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2016. Lakini kuna mabadiliko ya katiba yamefanyika mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko ya pili ambayo ni makubwa zaidi yalifanyika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023, na yalibadilisha pia jina. Badala ya kuwa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, sasa inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa kifupi inaitwa JMAT. Naomba wote tutamke JMAT. Asante sana, ili tusikosee hilo jina. Wengine wanasema JMAT, sio JMAT, ni JMAT. Ndicho kifupi cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na katika mabadiliko hayo ya katiba ya mwezi wa 5 mwaka 2023 kuna mambo mengi yamehuishwa. Mojawapo ni kwa pendekezo la Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kulikuwa na kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano ziungane na kuwa kitu kimoja na kuhuishwa ili kuweza kufanya kazi nzuri zaidi kutengeneza Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo kutoka kwenye kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano sasa tuna Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na baada ya muundo huu, baadhi ya miundo katika katiba inafahamika kwamba viongozi wetu wanapatikana kwa mchanganyiko wa dini, Waislamu, Wakristo na dini nyingine pamoja na viongozi wa mila. Na muundo ni ule wa kawaida kwamba tunakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu, mweka hazina. Lakini ukiacha huo uongozi mkuu katika ngazi mbalimbali, ngazi zilizopo ni kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya na mwisho ngazi ya kata. Lakini pia idara ziliundwa na kupitishwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023. Jumla ya idara za JMAT zipo 12. Ili kuweza kufanikisha mambo mengi zaidi na kuipa taasisi hii nguvu zaidi, kuna idara 12. Naomba kuzitaja idara hizo. Idara ya kwanza ambayo ni idara kuu ambayo mimi ni mkurugenzi wake inaitwa idara ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji, IMFU. Lakini kuna idara nyingine, idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili, IUJM, idara ya habari, mahusiano na uenezi, IHMU, idara ya mazingira, IMZA. Na bahati nzuri tuna kiongozi hapa ambaye ni naibu mkurugenzi idara ya mazingira, ndugu yetu Ramadhani Kasiba, nadhani alijitambulisha, mnamuona pale, unaweza ukapungia mikono. Asante sana. Lakini zaidi ya hiyo idara ya mazingira kuna idara ya vijana. Kwa hiyo vijana tunahitaji wengi zaidi Jumuiya ya Maridhiano, maana hao wanaiwezesha jumuiya kuwa na nguvu leo na kesho. Kizazi cha sasa kikiondoka, vijana wanaendeleza hili jukumu la kuhakikisha Tanzania ina amani siku zote. Kwa hiyo kuna idara ya vijana. Lakini pia kuna idara ya mambo ya dini, IMD, ambayo tuna bahati ya kuwa na viongozi kadhaa hapa. Tuna Mana Mtonga, Mana Mkonga, tuna Sheli Donge ni mjumbe idara ya mambo ya dini. Kwa Kwa hiyo tuna bahati, tuna viongozi kadhaa ambao ni viongozi wa idara ya mambo ya dini. Ukiacha idara hiyo, kuna idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Tuna idara ya ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki ambao wanatuongoza na kutupanga katika shughuli mbalimbali, na tuna kiongozi ambaye mnamuona amesimama pale mlangoni, yeye kutoka taifa ni mjumbe katika idara ya ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki. Kwa hiyo viongozi kama wale tunawahitaji pia katika mkoa, katika wilaya na katika kata. Lakini tuna pia idara muhimu sana ambayo pengine jina la Jumuiya ya Maridhiano na Amani linagusa hilo jina, inaitwa idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri. Idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri. Ili tuwe na amani, migogoro inatakiwa kusuluhishwa. Kwa hiyo tuna idara hiyo pia. Kuna idara ya michezo. Amani tunaipata kwa michezo pia. Idara ya usimamizi wa michezo. Tuna idara ya utalii na utamaduni. Kwa hiyo ukizifuatilia hizo idara kwa ujumla ni idara 12 za JMAT. Na hizo idara zipo katika ngazi ya taifa. Zinaposhuka katika ngazi ya mkoa, wilaya na kata, zinabadilishwa kidogo jina. Badala ya kuitwa idara zinaitwa kamati maalum. Ni za kudumu. Kamati maalum za kudumu. Katika kwa mfano idara inaitwa idara ya vijana IVJN. Ikishuka katika mkoa, wilaya na kata inaitwa kamati maalum ya vijana, yani KVJN. Idara ya mambo ya dini kwa mfano inaitwa IMD, ipo katika ngazi ya taifa. Ikishuka katika ngazi ya mkoa, wilaya na kata haitwi tena IMD, idara ya mambo ya dini, inaitwa KMD, kamati maalum mambo ya dini, na idara nyingine kadhalika. Tanzania yetu. Asante, nawachosha lakini naongea haya kwa wingi ili mpate picha. Lakini najua nyaraka, japokuwa kiongozi wangu hapa amesema watu sio wazuri kwenye kusoma nyaraka, nyaraka zitakuja ili tuweke taarifa hizi vizuri zaidi katika uongozi. Sasa na baada ya kumaliza hizi kamati maalum, naomba nielezee muundo jinsi zilivyo. Je, nani ana mamlaka namna gani, zina uwezo kiasi gani? Mamlaka za uteuzi ni wapi? Mamlaka ya uteuzi wa idara zote ni ngazi ya taifa. Sekretarieti kuu taifa ndio inayohusika na uteuzi, lakini inathibitishwa na kamati kuu ya JMAT. Kwa hiyo tuseme mamlaka ya uteuzi wa idara zote ni kamati kuu ya JMAT. Lakini tunaposhuka katika ngazi za chini katika mkoa, hizi kamati maalum kama mlivyosikia vitengo, nafasi zote nilizozitaja, kamati maalum mamlaka ya uteuzi ni sekretarieti ya mkoa. Tukienda wilaya, kamati ya uteuzi ni sekretarieti ya wilaya, sekretarieti ya kata kadhalika. Na jambo jingine ni kwamba kamati maalum hizi pamoja na idara zote zimepewa nguvu sana ya kuweza kufanya shughuli wanazotaka kufanya kwa uhuru na kufanikisha kuona JMAT inazidi kwenda mbele. Mojawapo, kila idara, kila kamati maalum imeruhusiwa kufungua akaunti yake ya fedha. Kwa hiyo kamati maalum na idara inaweza ikawa na akaunti kwa ajili ya fedha zake. Na akaunti hizi ambazo zitakuwa na muundo wa namna ya kufanana, taarifa hizo zitaendelea kufika kuona zinakuwaje majina yake, ili majina yake isiwe shida. Zitakuwa na mfanano fulani kwa majina yake. Kwa mfano, akaunti ya idara ya vijana inakuwa JMAT IVJN. Wilaya hapa tuseme wilaya mojawapo hapa Lindi ni labda Liwale. Ehe. Kwa hiyo Liwale kila mtu anajua ni wilaya. Kwa hiyo maana yake account JMAT IVJN Liwale itajulikana moja kwa moja, hii ni account ya kamati maalum ya vijana katika wilaya ya Liwale. Mwongozo huo utakuja, maana hamwezi mkafishika vitu vyote ninavyozungumza hapa, ni vingi sana. Asante. Lakini pia kutakuwa na kutoa taarifa.
Za kila baada ya miezi mitatu, taarifa ya fedha, miamala, kwamba mmefanya nini, mmeingiza chochote, walau inatakiwa kifahamike, na hizo taarifa zitatolewa katika ngazi husika. Na pia inatupa nafasi ya kuona tunaweza tukafanya zaidi, tukaingiza kipato. Bila fedha hatuwezi tukatimiza majukumu yetu. JMAT ina mambo mengi kwa ajili ya kusaidia nchi yetu, lakini bila fedha unafika popote? Haiwezekani. Tumepewa mamlaka ya kutengeneza vipato pia katika idara zetu, katika kamati zetu maalum. Jambo jingine, kamati maalum pamoja na idara zitakuwa na vitengo vya kusimamia mambo kutokana na jina lake. Kwa mfano, idara na kamati maalum ya ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki. Mojawapo ya kitengo kitakachokuwepo hapo ni kitengo cha ulinzi na usalama, kitengo cha uwajibikaji na kitengo cha itifaki. Hivyo vitakuwa vitengo vya lazima kuwepo katika ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki kwa upande wa idara na kwa upande wa kamati maalum. Hiyo itawezesha kupata watu wanaosimamia jambo. Kwa mfano, katika uwajibikaji, kuona viongozi wanafanya kazi vizuri, wanawajibika na JMAT inazidi kusonga mbele. Tanzania yetu, asante sana. Sasa nikiacha kwenye muundo huo, nikiacha uchambuzi wa katiba, idara, kamati maalum, sasa niende kwenye miradi. JMAT inaweza kufanya miradi, inaruhusiwa kufanya miradi. Katiba yetu inaruhusu kuwa na vyanzo vingi sana vya mapato. Tukisoma katiba tutaviona vile vyanzo. Vyanzo vinaweza vikapatikana kutoka serikalini, kutoka kwetu sisi wenyewe. Kwa mfano, ada ni chanzo kimojawapo cha mapato. Kutoka kwa wahisani mbalimbali wanaoipenda amani ya nchi yetu. Bila amani hatufanyi jambo lolote. Wanaweza katuchangia tuweze kufanya shughuli zetu. Tukiwaelezea mikakati yetu na jambo tunalotaka kufanya, watu wanaweza katoa fedha ili tufanikishe. Lakini pia vyanzo vingine vya mapato JMAT inaweza kupata kutoka katika taasisi za fedha. Lakini mnajua taasisi za fedha hazikupi pesa hivi hivi mpaka uwe na jambo ambalo unawashawishi kwamba wakikupa utarudisha. Maana hawawezi kukupa bure, maana wanafanya biashara. Sasa hivi ni vyanzo mbalimbali. Tukivitumia vizuri itatuwezesha JMAT ifanye shughuli nyingi na ifike mbali. Na napendekeza pia na shauri kama maelekezo ya ziada kwamba tupende kuongeza vyanzo vya mapato, tena tupende vyanzo vya kubuni, kuwa wabunifu katika miradi. Miradi, mambo gani ambayo yapo Lindi yanayoweza katuletea kipato? Inasaidia tukiibua hayo, tukiibua miradi inayopatikana katika maeneo yetu. Inatupa, unaweza tukafanya biashara yoyote chini ya JMAT. Tunaweza tukaanzisha hata kampuni mbalimbali chini ya JMAT. Tuna mamlaka yote kwa mwamvuli wa JMAT. Nitoe mfano mmoja kidogo. Nadhani mnajua, watu wa Lindi mtakuwa mnafahamu vizuri. Kuna kampuni inaitwa Jitegemee, nadhani mnafahamu. Wale wanachimba madini. Nadhani wale walikuwa ni tawi la CCM, nadhani Ruvuma huko. Kama sikosei ni kata tu, lakini ni mabilionea sasa hivi. Na wameanza juzi tu, hata sio muda mrefu. Nadhani kama sikosei wameanza mwaka 2020. Nakumbuka mwaka 2021 kama sio 22, waziri mkuu alienda kule. Akawa anawapongeza maana alikuwa amelipa kodi ya shilingi bilioni 3 kwa mwaka mmoja. Sasa kama umelipa kodi ya bilioni 3, wewe umetengeneza shilingi ngapi? Kodi ya bilioni 3. Maana tunaweza kufanya lolote kama wale, kama mfano. Na sisi JMAT tukiungana kama viongozi, tukafanya kazi, tukawa wabunifu, vitu vingi sana tutaweza kufanya. Tutajikwamua na pia kuhakikisha tunafanya shughuli hizi ambazo za kuundwa JMAT, za kuhakikisha tunalinda, tunadumisha na kuendeleza amani, umoja, utangamano wa taifa letu la Tanzania. Tanzania yetu, ndio anazungumza mengi na wachosha, lakini mnivumilie na karibia kumaliza. Sasa katika kipengele kimojawapo, mara nyingi hata ukienda kuomba fedha benki au sehemu au kwa wahisani wengine, huwa ni kama vile mtu unapoomba mchango wa harusi.
Wanasema wewe mwenyewe umejipanga una nini? Ukisema nahitaji harusi yangu ni ya milioni 20, wanakuuliza wewe mwenyewe umejipangaje pangaje? Wewe mwenyewe umefika wapi? Pengine useme na milioni 2 au milioni 3. Lakini ukisema mimi sina kitu kabisa, yani tunawategemea nyinyi, hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo na sisi tujipange na kukipenda chombo hiki, kujitoa. Na namna nzuri ya kujitoa, kuna ada zilizopitishwa na kamati kuu ambazo tunatakiwa ndani ya kipindi hiki cha mwaka wa fedha. Mwaka wa fedha wa JMAT unaanza Julai na unaisha Juni 30 ya mwaka unaofuata. Kwa Julai ya mwaka huu 2024 mwaka wa fedha wa JMAT umeanza, utamalizika Juni 30, 2025. Ndani ya huo muda tuhakikishe tunalipa ada. Walau hata mkiulizwa kwamba wewe una nini, useme tuna kitu fulani. Ada ya JMAT ni shilingi 30,000 kwa mwaka. Kwa viongozi ni shilingi 50,000. Hii ni nguvu. Unapokiamini kitu na unakipenda kitu, unataka kikufikishe mbali, lazima na wewe utoe kidogo, kina kitu kinachoonekana. Mnakuwa na nguvu ya kusimama hapo na kupeleka mipango yenu mbele. Kwa hiyo viongozi tuna wajibu mkubwa wa kuona tunasimamia tuweze kupata hizo ada kwa wanachama, ada ya shilingi 30,000 kwa mwaka mzima. Ukigawanya kwa mwezi sijui ni shilingi ngapi? Kama 2,000 eh? Na kwa viongozi ni shilingi 50,000 ambayo ni around kama pengine 3,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hilo ni jambo la ada, naomba tulizingatie na ni la muhimu. Lakini kwa kuhitimisha, JMAT ina, ili iweze kwenda mbele zaidi, tuna vyombo vya habari, tuna mitandao ya kijamii. Nadhani mnaona kamera nyingi zipo zinatuzunguka katika kazi tunazozifanya. Na niwaombe pia viongozi wote mliopo hapa katika ngazi mbalimbali ulipo, kama ni kiongozi wa kata, kiongozi wa wilaya, mkoa, basi tutumie vyombo vya habari. Ukiwasha taa ukiweka uvunguni haitaweza kumulika ikaonekana. Lakini kama tukifanya shughuli zetu zikaonekana, tukawa na video kama hivi, tukatafuta watu. Bahati nzuri siku hizi video inawezekana usiongeze kitu, unaweza ukatumia hata simu. Tuwe na video, tupige picha kuonyesha tunafanya kazi, tupo kwenye matukio, tuzirushe, nchi ijue kwamba amani ya Tanzania inalindwa kwa nguvu kubwa sana. Ndipo tutaenda mbele zaidi. Kwa hiyo tuna mitandao ya kijamii pia, tutapenda watu muweze wanaita mitandao ya kijamii kuifuata au kuifollow, kuisubscribe au kujifungamanisha nayo au kujiunga nayo ili kujua kila kinachoendelea. Kwa hiyo mtandao mmoja hapo tunaweka video unaitwa JMAT Online TV. JMAT Online TV. Kwa hiyo tukifuatilia huo, video zote za shughuli zote mtaona huko. Lakini pia hilo hilo jina JMAT Online TV tunalitumia kwenye Instagram. Kwenye Instagram kama mtandao wa kijamii mkubwa tunaotumia. Ukienda huko utaona picha za matukio yote yakiwemo haya yanayoendelea hapa. Tuingie huko. Ubonyeze pale pameandikwa subscribe au bonyeza pale pameandikwa follow ili nguvu yetu iendelee kuwa kubwa. Lakini pia siku hizi mtandao wa kijamii unaoitwa WhatsApp una kitu kimekuja kinaitwa channel. Kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa channel, kwenye WhatsApp updates. Sasa unaingia kwenye WhatsApp updates, unabonyeza pale channel, unaangalia channel imeandikwa JMAT. JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, utakuta channel pale. Taarifa zote zinazoendelea zinawekwa pale. Kwa hiyo unakuwa unajua kila kinachoendelea. Matukio yote ya JMAT unakuwa unayafuatilia, unajua. Tanzania yetu. Mwisho kabisa kabisa ni naomba nitangaze baadhi ya vipaumbele vikubwa ambavyo vimewekwa vya JMAT mwaka huu. JMAT mwaka huu ina vipaumbele vikubwa. Moja, tumefanya juzi juzi tarehe 21 mwezi Septemba. Ilikuwa ni Jumamosi iliyopita, tulikuwa na kitu kinaitwa kongamano la amani la JMAT katika siku ya amani duniani. Kila tarehe 21 mwezi wa 9 ni siku ya amani duniani. Kwa hiyo tunafanya matukio makubwa, shughuli kubwa, watu waweze kuzungumza kwa ajili ya amani Tanzania. Kwa hiyo viongozi walifanya hivyo, nadhani mliona kwenye vyombo vya habari.
Lakini hayo si lazima yafanyike Dar es Salaam tu, yanaweza kafanyika katika ngazi ya mkoa wa Lindi, yakafanyika katika wilaya pia, hata katika kata, kwa namna tutakavyokuwa tumejipanga. Inawezekana tukawa tumechelewa mwaka huu, mwakani upo, tuna nafasi ya kujiandaa. Lakini kila tarehe 3 mwezi wa 3 kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 3 tunakuwa na kitu kinaitwa Maridhiano Day. Ni maarufu sana Maridhiano Day. Inawezekana ikapanda juu kidogo kutegemeana na hiyo tarehe 3 inaangukia lini. Kwa mfano tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025 Maridhiano Day inaangukia Jumatatu, itakuwa tarehe 3. Sasa tumepeleka mbele Maridhiano Day mwaka 2025 haitafanyika Jumatatu wala Jumanne, ila itafanyika Jumatano ambayo itakuwa tarehe 5. Tunaweza tukanoti hiyo tarehe, itakuwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hiyo itakuwa shughuli kubwa sana itakayoadhimishwa kule jijini Arusha. Lakini pia tuna kitu kinaitwa matembezi ya amani. Tunatembea na tunapaza sauti kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na amani. Hiyo inafanyika mwezi wa 12, kati ya tarehe 2 na kuendelea, mwezi wa 12. Tutaendelea kupashana habari. Lakini pia kuna shughuli kubwa ambayo tutafanya ambayo ni kwa ajili ya fundraising campaign, kwa ajili ya kuinua mapato zaidi kwa ajili ya kufanya kazi za amani, na yenyewe tunategemea kuifanya, tutaendelea kupeana taarifa. Hivyo ni baadhi ya vipaumbele vikubwa vinne vya JMAT kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo ni taarifa ya JMAT. Tanzania yetu. Asante sana.
Angaza maisha na Saadat TV.